Shida na watu walio na mambo mbalimbali waweze kumuona Mungu mahali hapa. Mungu wetu ni Mungu anayetosha, asiyetetereka. Naomba tusimame pale tulipo. Simama pale ulipo.
We welcome your Holy Spirit. May your Shekinah glory rest upon your people. May your power to power rest upon your people, Lord. In the name of Jesus Christ. All the territorial spirit, we destroy, we destroy. Lord, dedicate this house. We uproot you, Father. In the name of Jesus Christ, Lord of Abraham, I come. We come before you, Father. We need your power to power. May your Shekinah glory rest upon your people. All the territorial spirit, all the altars, Father, break, break, break. We break, we break, we break. The power of Satan, we break. The altar of drunkenness, we break. In the name of Jesus Christ, Lord of Abraham, I call upon your name, Father. In the name of Jesus Christ, Lord of Abraham, Isaac, and Jacob, may your Shekinah glory rest upon the church now. May your Shekinah glory rest upon the church now. May your power to power rest upon your people. In the name of Jesus Christ. I appreciate you. We dedicate this house. We welcome your Holy Spirit in the name of Jesus Christ. All the demonic power we pray. All the territorial spirit we pray. All the spirit of drunkenness we pray. All the spirit of alcohol we pray. The spirit of poverty.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu ni mwaminifu sana. Ametujengea nyumba mahali hapa. Inawezekana na wewe unaishi. Lakini hii ni nyumba ya Mungu aliye hai. Hii ni nyumba ya Mungu ambapo Daudi alipoona tauni, Mungu akamwambia nenda ukanijengee madhabahu. Madhabahu yoyote haikujengwa kwa sababu imejengwa tu. Imejengwa iwe msaada kwa watu wengi. Lakini natamani iwe msaada kuanzia kwetu leo. Leo tukajiunganishe na madhabahu hii mpya, Kama upo ambaye wewe unaona kuna jambo lolote lile ni gumu kabisa katika maisha yako, ni changamoto kabisa katika maisha yako, Mungu akafanye upya pamoja na madhabahu hii.
Yes. Yes.
Kwa njia ya upya wa madhabahu hii, na Mungu akakupe maisha mapya na upya wa maisha yako mapya.
Yes.
Tunataka kuomba. Tunao wachungaji hapa wamepakwa mafuta na Bwana, wamepewa nguvu na Bwana. Hautakuja hapa, sisi hatutakuja huko. Tutalituma neno, nalo neno litatenda kazi yake. Utakuwa umenyosha mkono wako pale ulipo, utakuwa ukizitamka shida zako hizo unazoziona. Mwambie Bwana, leo nikitoka kanisa jipya, nataka nitoke nikiwa mpya, nikaanze upya, nione miujiza mpya, nione baraka mpya, nione kufanikiwa kwa upya. Na wachungaji watakuwa wamesimama hapa, watakuwa wakikuombea, watakuwa wakiachilia neema ya Mungu juu yako. Naomba wachungaji tuwe tayari kuomba tukiachilia neema kwa watu hawa. Kama wewe una jambo lolote gumu kabisa, nataka nikwambie, nimemwona Mungu akifanya mambo makubwa. Hatushuhudii na kusema habari za hadithi za uongo. Wewe maanisha, weka imani yako kwa Mungu, halafu itamke shida yako mbele za Mungu. Tamka shida yako mbele za Mungu, Mungu ataenda kukutendea. Inua mkono wako pale ulipo. Wachungaji, naomba twende tukawaombee watu hao. Achilia nguvu ya Mungu ikaguse maisha yao, iguse shida zao, iguse kila namna ya mizigo walio nayo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa mbinguni uliyeshuka, Mungu uliyezuia tauni wakati ule Daudi alipokuwa akiwahesabu Waisraeli, na ndipo ulipoachilia tauni. Ndiwe Mungu unaweza kuzuia hata tauni katika maisha ya wanadamu. Una uwezo wa kuzuia hata kila mambo mabaya yanayoweza kuendelea katika maisha ya watu hawa. Katika jina la Yesu ninaachilia nguvu yako yenye kuponya, ukamtendea mgonjwa yule, ondoa magonjwa yake, ondoa magonjwa yake, ondoa shida zake, ondoa misiba yake, ondoa mateso yake, ondoa huzuni zake, kwa jina la Yesu. Toka roho ya matatizo kwa jina la Yesu, achia nguvu za virusi kwa jina la Yesu, achia katika jina la Yesu Kristo. Ninazikanyaga madhabahu za shetani na mipango yake mibaya, roho za magonjwa zenye kumiliki maisha ya watu wa Mungu ninaziondosha kwa jina la Yesu. Natamka Roho Mtakatifu wafunike, uwatendee yaliyo mema, ukawatendee yaliyo mema, ukawainue maisha yao, ukainue afya zao, ukainue shida zao, zikaondoke kwa jina la Yesu. Neno la Bwana likawaguse, ukawatendee yaliyo mema katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuomba. Amen, amen. Amina. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu ujuaye sikitiko la wanadamu. Umeileta madhabahu yako mahali hapa wakati huu, si kwa bahati mbaya. Ianze na sisi, Mungu wa uzima. Iondoe changamoto zote watoto wako walizo nazo kwa jina la Yesu. Na watamkia neno la kushinda watakapotoka.